Haleluya! Musa akaongea naye kwenye moto.
Then Moses spoke In that fire.
Sasa Musa akasema, Bwana, Kweli nimeona na Moto unawaka.
He said this. It's true I've seen. And the fire is burning.
Sasa mimi nikienda kule watanielewaje?
But when I go there, How are they going to understand me?
Mtumishi wa Mungu Babakuta anasema, mwanzilishi wa kanisa hili, anasema siku moja alikuwa na kijana mmoja kwenye chumba namba 593.
Servant of God said, the founder of this church, And one day He was with a man in a certain room.
Mungu alipomtokea, anasema moto ulitokea.
When God appeared, and then Fire came down.
Anasema yule kijana alikuwa rafiki yake kama Asha, kama alivyo kama ulivyo Joshua na mtumishi wa Mungu hapo.
And that brother with the friend,
Tuwake sasa kwenye Tumesafiri tuko kwenye chumba 596.
Just like you servants of God. And they're just in a room.
Anasema moto ukatokea.
Then fire appeared.
Alafu malaika wa Bwana akaanza kuongea na mtumishi.
And the angel of God started speaking to the servant of God.
Anasema yule jamaa akawa anapiga unyende kwenye uvungu.
That man got under the bed
Akaingia kwenye uvungu. Yaani si unabeba Biblia zako unaona kawaida. Sasa mle ndani ili kuwaonyesha wale vijana kuwa huyu ni mtumishi wangu.
to show those men That this is my servant.
Huyu ni mtumishi.
That this is my servant.
Akatokea kwa moto.
Then God appeared in fire.
Akatokea? Anasema wale vijana yule kijana Hosta yule kijana chini ya uvungu chwa.
Those young men got under the bed.
Baadaye alipoona cheki hivi anaona mwanga ule hakuna, ndo anatokea.
Then later he came out.
Nasema hivi, ukatembee na moto.
Then I'm going to say, walk with fire.
Ukatembee na moto.
Walk with fire.
Kwenye biashara yako ukatembee na moto.
In your business, walk with fire.
Kwenye huduma yako ukatembee na moto.
In your work, walk with fire.
Kwenye kazi yako ukatembee na moto.
In your work, with fire.
Sema amen.
Say amen.
Akamwambia nakutuma uende kwa Farao.
They say, I'm sending you to Pharaoh.